Odi. Odi wenyewe. Wewe nyumba. Yaani kiukweli kuna watu duniani wenye mazambi, wenye roho mbaya, wenye ukatili kama wewe. Usijiangalie ufanye kichwa kama tundabuyu. Tuondoke nyumbani.
Nyumbani?
Kabla sijachukua hatua zangu za kijeshi, za kipolisi, za nini, nyumbani.
Mtu mke wangu nyumbani. Nani mkeo?
Baba njoo taratibu wewe. Mkeo yupi? Ulimleta saa ngapi hapa?
Sio wewe. Huyu mke wangu mimi. Kaondoka nyumbani ana siku hizi. Namtafuta, nimepeleza, nimeambiwa yupo huku. Sasa hapa kafuta nini? Muona si? Na anachotaka wewe kutaki kuondoka nyumbani kuna nini? Huyu ndugu yako, mbona kipindi na kuoa sijatambulishwa? Asije hujaniambia kama hapa kijijini una nani? Nimekuoa huku, nimekuleta nyumbani. Ondoke.
Staajabu ya Musa tunaona Firauni ndo haya.
Nikitumia mabavu wewe nitakuweka ndani.
Haya niweke huko ndani.
Niache, ngoja niachie.
Tulia kwanza.
Ngoja niache.
Mtoja kupushwa kidogo tu chali. Afu mke gani? Baba ovyo huyu. Leo tumemkana gundu hapa.
Sawa.
Tume. Afu siku nyingine usiweke zile kuni pale maana walevi kama hawa akija hapa tutapata kesi ya makusudi.
Wewe hapa nitatumia kama nini? Wewe nitatumia staili yangu za kijeshi kipindi namtoa Idi Amin Dada.
Sogea huko. Ha? Wewe
Wewe nyumbani,
Wewe nyumbani wapi? Kwani vipi? Wewe umekosea njia eh?
mimi mumeo hapa nishakasirika tayari. Yaani kabla sijaita staili zangu za nyau za kipaka, wewe nyumbani,
Hizo staili za kipaka Mungu baba, nataka tuzione leo. Hapa aondoki mtu.
wewe nitakutia mingwala, wewe utatia mibao.
Hujaleta mke hapa. He.
Akija na wewe mzee wenu naye pia
Mwenyewe hapo.
ili watake saladi. Yaani
Yaani
Bwana, toka bwana. Lione.
ai mama mapenzi kama. Yaani mke wangu Cheudene. Huyu ndo kabakia mke wangu bi mdogo. Yaani unaondoka nyumbani mimi nakufa. Na nikilala nalala pombe. Wewe si umeondoka nyumbani? Nenda, nenda. Bisi wewe nenda. Wewe kaa na huko.
Ah! Chuma balafu ambayo wewe shehe una smart. Umekuja umesimama hapo unaniangalia unanifahamu kama mdoli. Kichwa kao gari. Unasemaje? Unaniangalia mimi. Unasemaje?
Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kuna kazi vizuri shehe. Yaani umekuja umechuchumaa. Mimi sio mke wangu huyu hapa. Sawa. Yesu yule mjanja anaondoka, anaenda anataka wazee wenye mishipa sijui kama nini ni miaka. Aje nikomwa nakaa nalewa nakula. Sasa nikijinyia naenda tu najizu.
Ngwele.
Ndio mimi we.
Ngwele. Mke wako yuko wapi?
Nipo kwanza makwaya wanakula vitu vyake. Ah, we. Hiyo tutagombana.
Sikiliza. Sikiliza Ngwele.
Haya, sawa.
Sawa. Umesema una matatizo. Mkeo yupo kwa mzee Makwaya, si ndio hivyo?
Sawa kabisa.
Sasa nisikilize vizuri. Umemwacha wewe mkeo?
Mimi mke wangu sijamwacha bado, nampenda na kabisa ni mwa mwa mwa, mwa. Yaani kila kitu anataka anapata.
Sasa nisikilize kwanza, nisikilize.
Niwalete hapa.
Huku unakojifichia huku kwenye hii Mungu kakataza. Uiache. Hizi utakunywa sana kesho.
Mimi nilikuwa nayo kama hii hapa huku. Kanivua nani?
Kitu gani?
Hii hapa hii. Haya. Sasa hii eti itakunywa kesho.
Hii kesho sio kesho ya Jumamosi.
Kesho basi utaniletea hizo mbili. Mbe kesho gani?
Kesho siku ya mwisho. Hizi zitaruhusiwa.
We. Huo ukienda kogoni isipo hizi.
Zipo. Zipo. Hizi zitakuwa nyingi sana.
Unabombeka mpaka unalala juu ya mikorosho iko.
Lakini za huko hazitalewesha na kukufanya hayawani. Sasa nisikilize basi. Mimi na suluhu ya jambo lako. Lakini kwa sharti hili,
Moja.
sharti moja. Sawa?
Sawa?
Inatakiwa kwanza hii uiache.
Ah. Yaani hapo hiyo kuwasha.
Hii uiache.
Ah.
Usinywe.
Sasa wewe mimi nitaishije?
Katika sharti hilo hilo kipengele B, inatakiwa uende nyumbani ukapumzike. Alafu mimi swala kwenda kwa mzee Makwaya kuhusiana na swala la mke wako nitalishughulikia mimi.
Ah, sawa. Hebu nipe hiyo pombe niondoke nyumbani.
Ah, hii tena hii basi tena.
Eh?
Hapa cha muhimu hapa uende tu. Uende nyumbani.
Yes.
Uende nyumbani.
Viatu au na viatu nachukua.
Ah, vaa viatu, vaa viatu, vaa viatu. Vaa viatu. Nenda nyumbani ukapumzike. Mimi naenda msikitini, sawa?
Sawa.
Nikitoka msikitini nitaenda kwa mzee Makwaya.
Ah, sawa.
Sawa? Ah, nenda nyumbani. Wewe Ngwele, sio huko huko.
Okay.
Huku.
Sasa uniletee mke wangu.
Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ah.
Vipi mwenzetu, mbona kagua kagua mazingira machafu au?
Mazingira yenu ni mazuri sana. Yapenda.
Sawa, sema kilichokuleta.
Ah, kuna mzee mmoja namuulizia. Anaitwa Mzee Makwaya.
Oh, kumbe mume wangu. Una shida na gani labda?
Mzee Makwaya ni mume wako?
Jamani, kwani mwanzo nimeongea nini hapa?
Aya, nimemkuta.
Hayupo, katoka na wiki.
Sio mbaya. Sasa kwa sababu Mzee Makwaya sijamkuta, kuna mwanamama fulani hivi mwingine namuulizia. Ah, mke wa Ngwele.
Wewe huko ulipotoka kwa amekuelekeza hapa kama ukifika hapa tu utamkuta mke wa Ngwele.
Taarifa mimi nimepata kwamba mke wa Ngwele yuko hapa. Kwa hiyo ni busara tu kaniambia kwamba yupo au hayupo.
Sawa, tusiende mbali sana. Mimi ndo nilikuwa mke wa Ngwele. Vipi?
Ah, ulikuwa mke wa Ngwele, sawa. Swala zuri. Kwa hiyo Ngwele ulikuwa, sasa hivi uliachwa.
We baba, ulivyokuja hapa umemuuliza mzee Makwaya nikakwambia mume wangu. Alafu sasa hivi unaniuliza eti umeachwa. Ina maana pote nishaachwa na nimeolewa tena. Asiwe na kuhusu swala la kuachwa.
Kwa sababu kuachika kwa sheria zetu sisi za Kiislamu ni kwamba lazima upewe talaka. Unasema kwamba umeachika. Je, ulipewa talaka na Ngwele?
Nipewe talaka, nisipewe, wewe kuhusu. Upo?
Mimi kazi yangu kubwa ni kuelimisha jamii, kuitoa katika sehemu moja ambayo sio sahihi, kuipeleka katika njia iliyonyooka. Na ndio maana tunamwomba Mwenyezi Mungu kila siku atuongoze katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo maana yake njia iliyonyooka maana yake ni kuhakikisha kwamba hakuna haya makosa madogo madogo ambayo tunaweza tukayafanya. Kwa hiyo tunapeana mawaidha sisi kwa sisi. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza ulipewa talaka?
Kwa hiyo mimi sijapita njia ambayo imenyoka. Nimepita njia ambayo imepinda pinda.
Mwana mama, nijibu tu swali kwamba ulipewa talaka?
Unajua unaona kama na maswali mengi. Wewe unauliza maswali kama nani?
Sawa, basi maswali hayo yote tufute. Ulikaa eda ya talaka?
Eda? Wewe ukiona naijua? Au ni kaeda amekufa yule?
Oh, astaghfirullah, astaghfirullah. Oh, mtihani.
Kama amekufa tuambie. Nende nikakaeda. Kwanza hata nikaeda haina maana kwa sababu sio mume wangu tena, nishaolewa na mume mwingine. Siwezi nikakaeda, siwezi nikamkalia Eda cha pombe mimi.
Ah, sasa kabla sijaondoka naomba nikwambie kitu kimoja. Ya kupasa urudi kwa mumeo.
We baba, ishi hapo hapo. Nishakwambia nimeolewa na mume wangu ni mzee Makwaya. Asa ambaye nduko mume wangu gani kwanza?
Ya kupasa urudi kwa mumeo kwa sababu moja. Umemwita mumeo cha pombe, lakini sababu ni wewe. Hilo la kwanza. La pili, yule kadiri anavyokunywa pombe na wewe kadiri unavyoongeza akaunti yako ya dhambi.
Baba, nataka nichange kuni nende nikapike. Usije ukaniharibia siku yangu, sijui umenielewa? Nataka niende nikapike, naomba utoke hapa.
Cha mwisho nataka kukwambia, rudi kwa mume wako.
Wewe baba, toka. Umeona nimeshika nini hapa? Shoka ile. Itaisha mwilini mwako. Toka. Nimekwambia toka.
Nicheke mimi niongeze siku za kuishi. Ai, shoga yangu hadi mashehe wala kufuata ngija ngija kuondoka utaki. Unang'ang'ania nini hapa wewe?
Kwa nini nakuhusu nini?
Ai, sio kunihusu. Hebu ngoja kwanza. He. Kwani hapo wewe unachanganya kitu gani?
Kama utegemea mimi hapa nitaondoka, kujiosha hapa nitaondoka. Baba, yani hapo yani upendo umezidi kweli kabisa.
Ah.
Yaani hapa nakaa mpaka mume wangu ataporudi. Upo?
Mumeo wapi mama? Ngoja nimekaa pale muda mrefu na kusikiliza. Eti oh, angekuwa mwenzangu hapa, angekufanya. He, tena mimi ningekuwepo ningemsupport ubebe ulivyokuwa. Yaani nilivyokuwa sikupenda hapo nimalize unajeza choo changu wewe. He. Mwanzo ni kwa mwenye chooni kila nasikia burudani akinuki. Lakini sasa hivi tangu ufike wewe kule chooni dakika 2 sikai. He, yaani leo nimeamka na furaha leo. Yaani leo nimeamini kama wewe kweli mume wangu hajakuwa ile tu unang'ang'ania. Sasa cha kufanya mama, uondoke tu mbilini mwako mama. Unang'ang'ania nini unamaliza unga wangu? Ai.
Yule sio ndo kaanza kuniharibia siku yangu. Alafu ndo unazidi kuniharibia siku yangu.
Sio kuharibia siku, uondoke mama.
Yaani
Ai.
wewe bwana, mimi hapa nikikaa ningezubizana naye, yaani mimi sibishani na machizi. Yaani nikibishana na machizi, mwenyewe nitakuwa chizi. Bwana hata ningezangu nani sibishane na wewe.
Ah, yaani kwa fulani leo kwa nayo. Ah, hii ngoja kwanza nikaangalie ile chai nikatafute vitafuna vitamu nile nishibe.
Poa.
Mimi niko poa, sijui.
Mimi niko poa.
Poa.
Samahani kakaangu, na mazungumzo na wewe.
Na mazungumzo na mimi?
Ndio.
Hapana bwana. Mimi ni mgeni, ulivyo unatambua kwamba mimi ni mgeni hapa kijijini. Kwa hiyo swala la mazungumzo na mimi na unaweka katika hali ya sintofahamu yani. Huenda na wasiwasi ya kwamba huyo ambaye unayemsubiri si mimi.
Hamna samahani. Mimi naitwa Zinduna. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Unaitwa Zinduna? Ah, sawa, mimi naitwa Kindami.
Na huko ulikuwa unaenda wapi?
Swala la kwenda huko ni issue ya mpira kama unavyojua tena hapa kijijini, na mimi ni mgeni. Na maana sina rafiki. Na wenyeji wangu waliokuwepo pale wote ni wazee. Yaani hakuna labda angekuwa kijana kijana kama mimi angeweza kunitembeza. Hivyo nimeamua na mimi nijitembeze tembeze mwenyewe hapa kijijini, naenda kuangalia angalia mpira. Si unajua tena kubaki mwenyewe ndani upweke, unaweza toka meza panado ili kupunguza mawazo, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haya bwana, nipe dakika 2 basi, maana mazungumzo na wewe.
Kwa kuwa umeniomba haina taabu, na imani wazi kwamba wewe ni mwenyeji hapa kijijini, labda una mengi utakoniambia. Wenda kwenu kuna shamba la miwa na mimi nikaenjoy hapa kijijini, upweke ukanitoka.
Haya.
Mama, umenitoa pale Zinduna, umenileta hapa, umesema kwamba una jambo unataka kuniambia, lakini toka tulivyofika sasa hivi hata dakika 5 zinapita tena. Na mimi kama vile unavyojua kwamba naenda kuangalia mpira usiolipiwa bure. Nafika hapa tena mama, nategemea utaniambia cha kuniambia, unaanza kujigonga gonga yani, haujiamini kama mwanafunzi anayehesabu tebu ya 12 kutumia vidole. Vipi?
Hamna. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie, ndio iko nilichojia hapa. Niambie.
Mimi
Pilani kule kuna madhara? Hatufungukiane, mimi mgeni hapa kijijini mama, usicheleweshe mambo. Kama vipi nirudi nyumbani, mimi bado ananitaka, anategemewa mimi wewe. Wewe ndio ukawa msaada kwangu, niambie.
hapana, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Wenda ndo taratibu zenu hapa kijijini, ngoja nishushe sauti. Niambie mama, wewe usijali. Una lipi labda kuniambia?
Mimi nimetokea kukupenda.
Mama, mbona ghafla kama ushuzi wa mlevi? Uko serious na unachokisema?
Ndio.
Samahani sana bwana. Da, ushaikufika wewe?
Hapana.
Au kujui? Nakuonea huruma, naweza nikakuacha kwenye matabu. Ukweli ni kwamba tusizungushane kwenye hili. Mimi mwenyewe na mtu wangu da. Tena ni Slay Queen, mimi mwenyewe na hadhi ya kisanii. Mimi ni msanii naitwa Kindami. Na mitandaoni wananijua huko kwa jina la Superboy Kindami, wananijua vizuri tu. Samahani sana mama. Kwenye hilo hapana, hapana. Mimi huko sijakuja kwa nia hiyo. Mimi huko nimekuja tu kutembelea ndugu jamaa na marafiki basi. Kama urafiki tu wa kawaida mimi nipo vizuri. Utanipeleka kwenye shamba la miwa na kula miwa mimi hata ndezi mwenyewe haingii. Lakini kwa masuala hayo samahani. Samahani, lakini kama nitakuwa nimekukwaza kwenye hilo mimi sipo tayari nalo mama. Na kwa heri. Na wahi mpira wa bure usiolipiwa. Kuna mambo huko.